Upande huu mbona mjasimama? Dada Helen, naomba urudie tena.
Makambi mtaa Morogoro mjini 2025.
Dada Helen, naomba urudie tena kwa ajili ya wazazi.
Makambi mtaa Morogoro mjini 2025. Tunamshukuru sana Bwana toka kambi la mwaka jana mpaka kambi la mwaka huu 2025.
Kambi la mwaka jana Bwana alikuwa mwema, lakini kambi la mwaka huu Bwana amekuwa mwema zaidi,
Kwa nini unasema kambi la mwaka huu Bwana amekuwa mwema zaidi?
kwa sababu tumejifunza kuwa na mtazamo hasi na mtazamo chanya. Je, kambi lililopita tumejifunza hilo?
Hapana, hatukujifunza hilo.
Na pia tumejifunza eti mimi na sisi wote hapa, wakiwepo wachungaji, waimbaji na kina mama, kina baba, eti sisi viungo vyetu ni katika mwili wa Kristo.
Na pia jambo jingine zaidi, asubuhi tulikuwa na kipindi cha maombi ambacho kilikuwa kinaongozwa na Pastor Mwakasweswe na visa mbalimbali,
Tumejifunza kisa cha Yusufu, kisa cha Samueli na kisa cha mwana mpotevu. Na cha ajabu zaidi, wachungaji walikuja kanisa la watoto, akiwepo mchungaji wetu Nathan Jandwa.
akisindikizwa na mzee wa kanisa Philemon Wambura.
Na pia kulikuwa na wachungaji wetu mbalimbali, akiwepo mchungaji wetu Paul Semba. Alinena nasi kidogo na akatuombea. Mnasemaje?
Baada ya hapo, tunaomba wazazi wote, wachungaji, waimbaji, tunaomba msimame ili tuweze kumtaja mwalimu wetu mkuu ambaye alikuwa nasi tangu kambi linaanza mpaka mwisho wa kambi. Na huyo mwalimu wetu ana herufi 4 tu,
Ambazo ni Y, E, S,
Y, E, S na U, ambaye ni Yesu.
ni
Yeye ambaye ndo alikuwa ametuongoza mpaka kambi linaisha.
mnasemaje? Naomba mkae.
Na pia tulikuwa na walimu ambao walikuwa wanafundisha madarasa mbalimbali. Tunaanza na darasa la 0 mpaka 3,
4 mpaka 6,
na tulikuwa na darasa 6 mpaka 9,
na tulikuwa na darasa miaka 10 hadi 12.
na tulikuwa na darasa miaka 13 mpaka 14. Mnasemaje? Tunakaribisha program fupi zinazoendelea.
Makambi mtaa Morogoro mjini 2025. Tumeenda tumekaa. Sote hapa ni watoto. Kwa hiyo watoto tutawashinda wazazi eh? Watoto makambi mtaa Morogoro 2025. Wazazi mbona watoto, basi tutafanya kwa vitendo. Makambi mtaa Morogoro 2025.
Nikimtumaini Yesu.
Wazazi wamefeli, hawajasimama. Tutarudia kwa mara ya mwisho na tutajibu kwa kishindo. Makambi mtaa Morogoro 2025.
Nitakwenda nikimtumaini.
Mnasemaje kwa wazazi?
Amina.
Basi sisi kama wazazi tumekuja kuelezea programu fupi Masomo ambayo tumejifunza kule darasani kwetu 0 mpaka 3. Kinaposema 0 ni mtoto ambaye bado yuko tumboni, yule ambaye hajazaliwa. Na sisi kama watoto tunajifunza kwa vitendo, kwa kuona, kwa kutazama. Sasa hapa tuko na rafiki yetu ambaye tumekuja naye, na somo letu tulijifunza juu ya afya, lakini sisi tutaelezea upande wa malezi wa watoto, hasa mtoto ambaye hajazaliwa. Naposema mtoto ambaye hajazaliwa, sisi kama watoto tunagusa. Mmeelewa wazazi? Mmeelewa? Mtoto ambaye hajazaliwa anakaa tumboni. Sasa katika malezi ya mtoto ambaye yuko tumboni kuna mtazamo hasi na mtazamo chanya. Mimi nitaelezea mtazamo hasi. Kuna mtoto mwenzangu yeye ataelezea mtazamo chanya. Nitaanza. Wewe mama mjamzito, jambo? Ujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Mimi nakuelekeza tu kwa kuwa mama mjamzito unatakiwa uvute sigara sana, na unatakiwa unywe pombe, tena pombe kali, pombe gongo. Yaani ukinywa gongo unachangamka, mtoto anacheza cheza vizuri. Lakini pia sio muhimu kwenda kliniki, sio muhimu. Inatakiwa uende siku ya mwisho unapata kujifungua. Lakini pia sio muhimu kuja kanisani. Shangaa umekuja kanisani kufanya nini kanisani? Umefanya nini kanisani?
Kanisani nimekuja kumwomba Mungu.
Amna. Umekosea sana. Ungelala nyumbani, kwa sababu mtoto ambaye yuko tumboni hata elewi chochote, hajui kwamba uko kanisani. Umemkosea sana. Ungelala tu nyumbani. Sio vizuri kuja kanisani. Lakini nitamkaribisha mtoto mwenzangu na yeye aweze kuelezea mtazamo chanya. Karibu.
Asante. Oh, hapana, mimi nitakushauri mama mjamzito unatakiwa kuja kanisani. Mtoto anapokuwa tumboni anaanza kuelewa, anaanza kuhisi akiwa bado yuko tumboni. Hivyo ninakusihi huo unafanya ibada, unamshirikisha na mtoto, lakini pia unatakiwa kumwombea baraka mtoto akiwa bado yuko tumboni. Unatakiwa kufanya ibada ukiwa wewe pamoja na baba, ibada ya nyumbani, inatakiwa kumwombea mibaraka iliyo mizuri ili ajisikie furaha atakapokuja duniani kwamba yuko kwenye familia ya furaha. Lakini pia hata wazazi wa kiume ninawasihi kwamba tusiwaachie wamama peke yao malezi, kwamba katika ibada anafanya mama peke yake. Hapana, huyu mtoto anatamani kusikia sauti ya baba na ya mama tukimuunganisha na Yesu. Hivyo ninawasihi tuweze kushirikiana katika malezi ya watoto. Asante.
Oh, hapo nimeelewa. Kuanzia leo naachana na mtazamo asi. Nitakuwa nafuata mtazamo chanya. Je, wazazi mmeelewa? Mtakuwa mnafuata mtazamo asi au chanya? Basi Mungu awabariki. Karibu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Katika darasa 0 hadi 0, kwanza nisikitike kwa wale wazazi ambao tukuweza kuhudhuria kwa juma zima. Kwenye darasa hili tulijifunza kuhusu malezi. Kwenye malezi sasa tunaenda kwa baba na mama. Kumachi huwa tuna machi tukiwa wawili, lakini swala la malezi tunamwachia mama peke yake. Na mtoto akitoka akiwa na tabia njema, huyo ni wa baba, na akitoka akiwa na tabia mbaya, huyo ni wa mama. Lakini inatushauri kwamba baba anapaswa kumlea mtoto kama mama na kushirikiana naye. Kwa hiyo wazazi wote tukijumuika pamoja, tutaweka nguvu ambapo mtoto atakuwa anamfahamu baba na anamfahamu pia mama. Wazazi wengi tumekuwa tukiangalia sana kazi kuliko kulea watoto, na hatimaye watoto wanakuwa na tabia ambayo ni mbaya, ambayo haiwajengei wao katika maadili ambayo yaliyo mema. Kwa hiyo tunashauriana kwamba kuwalea watoto wangali bado wadogo wakiwa na baba na mama, ili waweze kujenga malezi ambayo na baadaye waweze kuwa na familia ambazo zilizo bora tokea msingi mdogo. Amina.
Basi sisi 0 mpaka 3 tumeishia hapo. Nimkaribishe anayeendelea. Mnasemaje?
Kabla tujaendelea na kipindi chetu, tusimame tuombe. Tufumbe macho tuombe. Takatifu, takatifu Mungu letu Mungu masaa tunasema asante. Tunapenda kuanza vipindi vyetu, Mungu naomba tufunike kwa damu yako Yesu Kristo, amina.
Hiki ni kiuno.
Na hii ni miguu.
Hii ni mikono. Hiki ni kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi viungo vyote kichwa, mikono, miguu pia na viuno vinaunganisha mwili wa binadamu ambao huu mwili ndio wa binadamu. Pia wachungaji, wainjilisti na waumini wa kanisa hawa wanasaidia kujenga kanisa katika Kristo. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa kila mwili mmoja una viungo vingi.
Kwa hiyo kila kiungo kilichokuwa kwenye mwili ni mwili wa Kristo. Kwa mfano, mtu ukitaka kwenda kanisani unaweza kutumia miguu. Kwani kuna mtu ambaye anaweza akachukua masikio akaweka mboga kala? Kama kuna mtu aje hapa mbele anayeweza. Nyingine, kuna mtu ambaye anatumia mdomo kunusa? Kama kuna mtu aje hapa mbele. Kwa hiyo kama kula mtu, kila kiungo kina kazi yake katika mwili wa binadamu.
Karama ni nini? Karama ni uwezo wa huduma ambao Mungu humpatia mtu, ambao Mungu humpatia mtu, ambao Mungu humpatia mtu katika ambao karama ni nini? Karama ni uwezo wa huduma ambao Mungu humpatia mtu kwa njia ya Roho Mtakatifu ambao humpa mtu kwa hekima. Amina. Karama za Roho hutoka wapi? Karama za Roho hutoka kwa Mungu Mtakatifu mwenyewe. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Talanta ni nini? Talanta ni kipaji au uwezo wa kiutendaji ambao Mungu humpatia mtu. Katika Biblia kuna mifano ya watu waliopewa talanta na wakazitumia vizuri. Na humo humo katika dunia, katika Biblia kuna watu waliopewa talanta wakazitumia vibaya. Nitatolea mfano wa mmoja wa mtu aliyetumia talanta vibaya. Dada yake Mariamu, dada yake Musa, alipewa talanta ya usemi. Badala ya kuitumia talanta hiyo kukaribisha wageni kanisani na kuwa mnyenyekevu, aliamua kuitumia hiyo talanta kusengenya watu. Alivyoitumia talanta katika kusengenya watu, Mungu akamlaani, akampa laana ya ukoma. Mnasemaje?
Tufumbe macho tuombe. Tuombe. Takatifu, takatifu Mungu letu Mungu masaa tunasema asante. Tumemaliza programu hii na tunapoendelea programu zingine, Mungu naomba tuongoze, tubariki na mimi tena katika jina la Yesu Kristo, amina.
Yesu ni wa pekee kwa maisha yangu. Yesu ni wa pekee Yameona, masikio sikia, Yesu ni wa pekee kwangu. Yesu ni kwa mai, Yesu ni kwangu. Macho ya sikio, Yesu ni kwangu. Yesu ni wa pekee kwa maisha yangu. Yesu ni wa pekee kwangu. Macho yameona, masikio sikia, Yesu ni wa pekee kwangu.
Shangilia,
Mema.
tegemea mema.
Shangilia.
Karibu katika programu ya afya.
The Lord is good and all the time.
All the time. God is good.
The Lord is good and all the time.
All the time. God is good.
In front of you, we are here to present the word celebrations. What is celebration in Kiswahili?
Celebration in Swahili. Celebration kwa Kiswahili tunasema shangwe.
Now I'm going to present the letters that shows the meaning of celebration in health. Letter C means choice.
Kwa Kiswahili tafsiri yake kwa Kiswahili tunasema chaguzi zetu.
Letter E means exercise.
Tafsiri yake kwa Kiswahili tunasema mazoezi.
Letter E means liquid.
Tafsiri kwa Kiswahili vimiminika.
Letter B means belief.
Tafsiri kwa Kiswahili imani.
Letter R means rest.
Kwa Kiswahili pumziko.
Letter A means air.
Kwa Kiswahili hewa safi.
Letter T means temperance.
Kwa Kiswahili kiasi.
Letter I means integrity.
Kwa Kiswahili tunasema uadilifu.
Letter O means optimism.
Kwa Kiswahili tunasema kwa Kiswahili tunasema kutegemea mema.
Letter N means nutrition.
Kwa Kiswahili tunasema lishe bora.
Letter S means social services.
Kwa Kiswahili tunasema msaada kijamii.
What are you saying?
Mtu ambaye hajithamini, naanza kwa kusema mimi ni mbaya, sina akili, sipendi wazazi wangu, sipendi shule yangu, na pia mimi mwenyewe sijithamini wala sijipendi.
Mimi sipendi kwenda shule. Mimi sipendi kwenda kanisani. Mimi hapa siwapendi wazazi wangu. Mimi hapa sipendi kujivunia. Mimi hapa sijipendi. Na mimi simpendi Mungu wangu.
Asanteni kwa kutusikiliza.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mbona mmepoa? Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Naenda kuelezea mtazamo wa chanya. Mtazamo wa chanya unasema najipenda, namtumaini Mungu wangu, nampenda Mungu wangu, namsifu Mungu wangu, namtumaini yeye, na maneno mazuri na masafi, na mtazamo mzuri. Napenda shule yangu, naomba vizuri sana, na hadithi nzuri sana. Amina.
Mimi ni mzuri sana.
Mimi ni mcha Mungu, naipenda shule yangu, nampenda Mungu wangu, napenda kumsifu Mungu wangu. Napenda kwenda kanisani. Sipendi kuchelewa vipindi vya kanisani. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Katika somo la afya tulijifunza kwamba katika mfumo wa neva kuna sehemu tatu ambazo ni ubongo, neva zenyewe na uti wa mgongo. Ubongo unamaanisha ni akili. Washiriki, tunapaswa tutunze ubongo wetu. Mnasemaje?
Bwana Yesu asifiwe. Sisi katika darasa letu tumejifunza kutegemea mema. Kutegemea mema tumejifunza, tunatumaini kwamba Yesu anakuja. Kwa hiyo tumtegemee Yesu anakuja katika kutukomboa sisi. Kutegemea mema pia tumejifunza sisi wazazi tunapolea watoto, kutegemea mema katika tunapowalea watoto wetu wanapokuwa changamoto mbalimbali. Mfano kama watoto sisi, watoto wetu wakiugua, tunakuwa na wasiwasi kwamba watoto watakufa, lakini hapana, Mungu yupo pamoja nasi na tuendelee kutegemea mema. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Katika somo letu la afya tulikuwa na moto unaosema shangilia kutegemea mema. Shangilia. Shangilia. Amina. Basi kama sisi kama watoto katika somo la afya tulijifunza kuwa na mtazamo hasi pamoja na mtazamo chanya. Lakini sisi kama watoto tulibezi sana katika mtazamo chanya, kwa sababu kuwa na mtazamo chanya inakufanya wewe kiakili, kimwili na kiroho kuwa imara. Tukaona mtazamo ni nini? Mtazamo ni namna mtu ambavyo utafsiri mambo. Ikiwa wewe unatafsiri mambo hasi, tunaita ni mtazamo hasi. Ikiwa wewe unatafsiri mambo chanya, tunaita ni mtazamo chanya. Mtazamo chanya ni ule mtu ambaye hutafsiri mambo akiwa na tumaini, imani kwamba hata kama leo hajapata au hajaweza, lakini katika siku za usoni anaweza kupata na kufanya kitu ambacho kinaweza kuonekana kwa watu. Lakini mtu mwenye mtazamo chanya ni yule mtu mwenye mtazamo hasi ni yule mtu ambaye amekata tamaa, ana mashaka, hana imani wala hana tumaini. Haamini kwamba katika siku za usoni jambo fulani anaweza kufanya jambo fulani likafanikiwa na likaonekana kwa watu kwamba na yeye amefanya kitu. Lakini sisi kama watoto tukajifunza kujiwazia mema. Katika kujiwazia mema tunapata fungu katika Mithali 23 mstari wa 7, anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Jinsi unavyojitafsiria wewe ndivyo ambavyo watu wanakuchukulia hivyo. Lakini pia tunajifunza katika Mithali 4 mstari wa 23 anasema linda sana moyo wako, maana ndipo zitokapo chemchemi za uzima. Kwa hiyo katika miili yetu tunapaswa kulinda afya zetu na akili zetu kwa kutumia vyakula vizuri ambavyo haviwezi kuzuru miili yetu, ili tupate kuwa na afya njema na huku tukimtegemea Mungu. Lakini tukajifunza kama watoto tuwe tunajiangalia kwenye kioo na kujinenea mambo mazuri, tuache kujidharau. Kwa mfano mtoto alivyoelezea hapa, mtoto mwingine anakaa kwenye kioo anasema mimi ni mbaya, na anaposema mimi ni mbaya sura inakunjamana, kuonyesha kwamba huo ni mtazamo hasi. Lakini sisi kama watoto tunajipa tumaini na kuamini kwamba tunajiangalia kwenye vioo na kuona na kujipa tumaini kwamba sisi ni wazuri, sisi tunapendwa, tunaweza kufanya jambo lolote mbele za watu na watu wakatusikiliza kama ambavyo leo mnatusikiliza. Lakini kama washiriki hapa kuna watu ambao wana mtazamo hasi. Kwa mfano kuna watu wanasema kanisa la Morogoro mjini kubwa, yani ile kanisa sijui litaisha mwaka gani.
Yaani hao watu wana mitazamo hasi. Lakini hapa kuna watu wana mitazamo chanya. Wanasema ile kanisa la Morogoro mjini ni kubwa, lakini tunaamini Mungu ipo siku litakamilika na litakuwa kanisa zuri sana. Basi ni washauri watu wote kuwa na mitazamo chanya ili tutegemee mema katika siku za usoni. Basi Bwana Yesu na awabariki.
Makambi ya Morogoro 2025. Wazazi wazuri wazuri, mmesahau salamu yetu nzuri. Makambi ya Morogoro 2025. Makambi ya mtaa wa Morogoro 2025. Amina. Basi na sisi tumeamua tukitoka hapa tunakwenda na tutamtumaini Yesu katika mwaka huu mpya wa kanisa. Sisi kama watoto katika kambi letu mwaka huu tulijifunza mafundisho makuu kuhusu karama za Roho na huduma. Je, wazazi wazuri wazuri, mnafahamu karama zenu? Natamani mnyoshe, mnafahamu karama zenu? Je, mnafahamu talanta zenu? Haya, kama mnafahamu hilo ni jambo zuri. Je, unaitumia hiyo talanta yako mzazi? Je, unafahamu karama ya mwanao na talanta ya mwanao mzazi? Hilo ni swali. Je, mzazi mzuri mzuri, nani anaweza akaitambua hii ni nini? Hii ni nini mzazi? Ukiangalia huu ubunifu uliofanyika hapa ni karama iliyotumika. Mzee, nembo yetu ya kanisa. Wazazi wazuri wazuri, mmeona eh? Ukiangalia lesoni yako utaona ile miale ya moto ndio hii. Hii ni talanta na karama ambayo ipo inapatikana katika kanisa hili. Basi mkiikuza, ubunifu utafanyika sana sana katika kanisa hili. Katika darasa letu la miaka 0 na 3 tumejifunza kuwa ubongo wa mtoto huanza kukua akiwa na wiki 6. Mtoto anahitaji mawasiliano. Mtoto anaweza akajengeka kuanzia wiki ya 6. Unachomnenea mwanao ndicho kitakacho kumtokea. Ukimnenea, ukitaka karama moja, unamwomba Roho, karama gani unayotaka kwa ajili ya mtoto wako? Roho ni mwaminifu, Roho Mtakatifu ni mwaminifu, naye anaweza akampatia. Lakini katika karama na talanta ambayo tumepatiwa sisi watoto wadogo, lazima nyie wazazi wazuri msike kuzitambua kwa watoto. Wazazi tuna jukumu la kukuza ile karama na talanta kwa mtoto. Usiikatishe ile karama unapoiona kwa mtoto, itie nguvu na uikuze. Lakini kuna swala moja ambalo tunalipitia wazazi katika kipindi hiki cha kukuza karama. Wapo wazazi ambao hutuingilia na kutuwekea mambo yao ambao sisi hayatufai watoto. Katika malazi tunapolala sisi watoto wa miaka 0 hadi 3, pale wazazi wanapokuwa faraga, sisi na sisi hawatujali saa nyingine. Tunaomba, ni ombi letu wazazi, sisi watoto wa miaka 0 hadi 3 mtuzingatie, kwani ni katika kipindi hiki ubongo wetu unaingiza mambo wazazi, na sio ubongo wa kutoa, ni ubongo wa kuingiza. Katika nukuu ya Mama White katika kitabu cha Child Guidance ukurasa wa 109 inasema kila kitu ambacho macho ya watoto yanakitazama na kile ambacho kinagusana na mwili wao usiku au mchana kiwe safi na kikamilifu. Hii itakuwa njia mojawapo ya kuwaelimisha kuchagua vilivyo safi na bora. Hebu chumba cha kulala cha watoto wako kiwe nadhifu, hata kama hakina samani za gharama. Wazazi wazuri wazuri, mmesikia? Kuzeni karama zetu. Mungu awabariki.
Makambi mtaa Morogoro mjini 2025. Sioni wazazi wakisimama. Makambi mtaa Morogoro mjini 2025. Amina. Katika makambi haya tumejifunza kuna moto wetu unaosema nitakwenda nikimtumainia Yesu. Miongoni mwa masomo haya yote kuna somo moja linalosema nitamtumaini Mungu katika magonjwa na shida. Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5. Lengo la somo, tunajifunza kuvaa mavazi ya adabu na kuishi maisha yenye heshima yanayompendeza Mungu. Nini maana ya mavazi? Mavazi ni mapambo, mitindo, kucha pamoja na ndevu. Hayo yote yanaonyesha heshima, unyenyekevu, adabu mbele za Mungu, utambulisho wako kwetu sisi na Mungu. Maelekezo ya kunyoa nywele pamoja na ndevu. Mambo ya Walawi 19 mstari 27 na 28. Mungu anajali wanaye, ndio maana anatuambia kuwa tunyoe kama ifuatavyo: tusinyoe denge, tusichonge ndevu, tusichanje chale na tusichore tatuu, tusivae hereni, tusivae bangili, tusivae mikufu na kadhalika. Fundisho, tunatakiwa tuwe kama Esther alipokuwa akivaa mavazi yenye heshima mbele za Mungu na staa mbele za Mungu. Esther alikuwepo akivaa mavazi yenye heshima mbele za Mungu. Hakuinuliwa tu kwa sababu ya mapambo, mitindo, kucha na kucha. Esther aliinuliwa kwa sababu tu ya mavazi yake. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Somo langu linasema nitamtumaini Mungu katika njaa na hamu ya kula. Kisa kilikuwa kinamhusu Esau. Esau alikuwa ametoka porini kuwinda, alikuwa amechoka na anahisi njaa. Alimkuta Yakobo anapika supu, ndipo alipomwomba, na Yakobo alimwambia kwamba unipe kwanza urithi wa uzaliwa wa kwanza ndipo nitakupa supu. Na Esau alikubali, ndipo alishangaa kuwa Yakobo alipata mibaraka. Na Daniel na wenzake walikuwa wamepelekwa ugenini. Walikaribishwa kwenye meza ya mfalme kula, walikuta vitu najisi na pombe, walikataa na kusema sisi tutenge siku 10 za kula mtama na maji. Fundisho, tunatakiwa tusiamue haraka kumpa, tunatakiwa tumtumaini Mungu katika yeye atatupa kila tunachokihitaji.
Bwana Yesu asifiwe. Makambi mtaa Morogoro mjini 2025. Amina. Katika somo la tatu ya wiki hii nzima tulikuwa tunasoma kichwa cha somo kinachosema nitamtumaini Mungu katika ugonjwa na shida. Hili somo linamhusu Ayubu. Ayubu alipoteza kila kitu alichokuwa nacho, lakini zaidi aliugua ugonjwa ambao ulikuwa kwa muda mrefu uliomsumbua, ambaye alikuwa ni majipu. Alikuwa anajikuna muda wote. Mke wake alimshawishi achane na Mungu afe, lakini Ayubu alikataa. Marafiki zake walimwambia achane na Mungu, lakini bado Ayubu alikataa. Siku ya mwisho Mungu Alimpatia Ayubu kila alichonacho mara mbili yake. Tuachane na Ayubu ambaye alimtegemea Mungu, twende kwa Mfalme Asa. Mfalme Asa alikuwa anaumwa, lakini hakumtegemea Mungu. Alikuwa anaumwa, alikuwa anawaita wachawi, waganga waje kumsaidia, lakini siku ya siku Mfalme Asa alikufa. Fundisho linatufundisha kuwa tuwe tunamtumaini Mungu na sio wanadamu, kwa sababu hata huyo mchawi mwenyewe ameumbwa na Mungu mwenyewe. Amina.
Kichwa cha somo kinasema nitamtumaini Mungu katika imani na kuabudu. Inatoka Daniel 3 mstari wa 17. Hapa tunaona kisa cha Daniel. Mfalme Nebukadneza aliamuru watu wasujudie ile sanamu ya dhahabu, lakini Shadrach, Meshach na Abednego hawakulisujudia. Mfalme aliwachukua na kuwapeleka kwenye tanuru la moto, na alipowaingiza akakaa kwa muda ili asubiri awaone wameungua, lakini alipoangalia vizuri akaona wanne, na pia akamwambia Shadrach, Meshach na Abednego watoke kwenye tanuru. Walivyotoka nguo zao zilikuwa hazinuki moshi wala wao wenyewe walikuwa hawajaungua. Fundisho: tumwabudu Mungu, tusiabudu kitu kingine chochote zaidi ya Mungu. Na pia kuna watu wanapenda sana kuangalia mpira siku ya Sabato, kuangalia tamthilia siku ya Sabato na kwenda shule kufanya mtihani siku ya Sabato. Nasemaje?
Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo kinasema nitamtumaini Mungu katika kuchagua marafiki. Fungu linatoka katika Mithali 13 mstari wa 20. Rafiki ni mtu ambaye anakuwa karibu na wewe na anakuwa anafanya vitu ambavyo vinakuwa karibu na Mungu na anakupeleka ili anakufundisha ili uweze kumjua Mungu. Rafiki wazuri ni Daudi na Yonathani. Daudi na Yonathani walikuwa marafiki. Yonathani alikuwa mtoto wa Sauli na Sauli alikuwa ampendi Daudi, na Sauli alikuwa anataka kumuua Daudi, lakini Yonathani kwa sababu Daudi ni rafiki yake, alikuwa anaenda kumwambia kwamba baba yangu alikuwa anataka kukuua, kwa hiyo aende akajifiche. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa kama Daudi na Yonathani walivyokuwa wanapendana na kuwa marafiki wazuri. Amina.
Omba kesha usijelala, safari bado yaendelea.
Ready,
Amen. Amina.
A C A A B C D A Amen.
Amen. Amen.
Nikipitia changamoto mbalimbali, magonjwa yanaponikabili, marafiki wanaponitenga, maisha yanapokuwa magumu, wote tuimbe Yesu kwa imba na kutumaini peke yako Ya mwisho kabisa ya mkia wa ng'ombe, na tunatoka, tutawapa wote waliokaa kule juu, wote waliokaa chini hapa, na wachungaji wote na washiriki wote na kwaya zote, ile ya mkia wa ng'ombe ya maana kabisa. 1, 2, 3. Basi tunashukuru sana kwa kutupa nafasi sisi watoto. Hawa ndio watoto wa Morogoro mjini, na mlioko hapa Bwana awabariki sana.